Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, nipo na DC wa Insta, moja kati ya watu ambao kiukweli wanafuatiliwa sana sasa hivi kwenye upande wa Instagram, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds. Tunafahamu Clouds Media ni moja kati ya mtangazaji ambaye anafuatiliwa sana sasa hivi. E bwana, vipi DC?
Kwanza ndio mtangazaji ambaye nasikilizwa sana East Africa kwa sasa hivi, ubishi hamna, lakini nikuongezee tu ndio mtangazaji mwenye mvuto kuliko wote kwa sasa East Africa.
Ni kweli hilo?
Kama unashindana na research, wewe utakuwa hujaenda shule.
Research ambayo imefanywa na nani Mwijaku?
Imefanya na www.listenersradioafrica.co.nini.co.
Sio watu ambao ndo wanaambiwa ni wapuuzi hao ambao wanafanya research ambazo hazieleweki.
No, hiyo ni kampuni za mbele hizo bwana. Kampuni za mbele .co.uk. Nimekumbuka .co.uk ni kampuni za mbele, zinajitambua, zinajua nini zinafanya. Na nikwambie tu kitu kizuri. Na ndo mtangazaji ambaye ana division 1 ya form 4, ana division 1 ya form 6 na ana first class ya chuo. Hiyo nikwambia halina ubishi. Unataka kushindana mimi, weka vyeti vyako tuone.
Basi sawa. E bwana, kuna msemo ambao Waswahili wanapenda sana kuutumia ni kwamba mkataa kwao mtumwa. Huu tunauelewa vipi sisi?
Kiukweli ukiona mtu anakataa kwake ni utumwa, utumwa kweli kweli. Na mtu wa hivyo hafai kwenye jamii. Mkataa kwao ni mtumwa na mtumwa hafai kwenye jamii yetu tunaoishi.
Sawa. Mwijaku msomi. Moja kati ya kitu ambacho ulituonyesha ni vyeti vyako, vyeti vingi sana ulituonyesha. Napenda kufahamu kwanza ni taaluma gani ambazo unazo, yani kwenye hivyo vyeti ambavyo ulivyoonyesha.
Kwanza asante. Form 4 na division 1 na sikuwa nasoma za hizi mnaita za kozi zenu mnaita hizi, sijasoma commerce, nimesoma science O level, lakini advance nikabadilisha nikaenda kwenye HGK, nikapiga kwa sababu nilikuwa najua nataka kwenda kusomea nini. Nikapiga 1 form 4 1 form 6 1 chuo first class UD, na nimefanya option pia ya marketing, na ndio maana naona niko vizuri sana kwenye business and business administration, lakini kwa sasa nime specialize sana kwenye media selling. Media selling in term of marketing kwa ujumla, lakini kwa upande wa media ndio nimejiwekeza kwa zaidi.
Sawa, kuna mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi mtandaoni na pengine naweza nikasema wewe ndio sababu baada tu ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Kwa nini hasa wewe uwe chanzo cha haya maneno yote ambayo yanaendelea mtandaoni sasa hivi?
Unajua Watanzania tuna kasumba moja. Unajua siku tunakuwa mimi napenda kumquote marehemu Ruge. Ruge leo kuniambia katika maisha yako chochote unachokifanya think big. Yaani waza kitu unachokifanya kwa ukubwa. Chochote unachokifanya kiwaze kwa ukubwa. Zilivyotoka zile tuzo, kila mtu alikaa kimya. Si Bongo Movie, sio comedian, sio Watanzania, hata wasanii wa Bongo Flava pia walikaa kimya wote. Wote walikaa kimya. Mimi kwa fikra yangu na upeo wangu wa akili nilivyoona hii issue hii, kwangu mimi nimeona ni opportunity kwa wasanii wa Bongo BET. Nikasema hii ni opportunity. Opportunity kwa sababu gani? Nimeona mtu ambaye amekuwa nominated. Kwanza tuna Mtanzania, lakini alikuwa nominated mkubwa ambaye hata sio Tanzania tuna uhakika kuwa Burna Boy ni msanii mkubwa. Msanii tayari ana tuzo, msanii ambaye tayari ana tuzo sasa hivi. Umeona ya Grammy. Ni msanii mkubwa, hatuna ujanja. Kwa mimi nilivyoona nikasema natakiwa niwaze kwa ukubwa, niwaze kwa ukubwa katika kitu gani? Niwaze katika ukubwa kuiangalia Afrika, nisiangalie Tanzania. Ukisema iangalie Tanzania tutapiga kelele tu hapa, nothing, yani nothing we can change. Hatuwezi kuchange kwa tabia tulizokuwa nazo humu, kwa wasanii tuliokuwa nao. Lazima tuwaze kwa ukubwa. Ukiwaza kwa ukubwa, kwa sababu tayari Burna Boy ana historia nzuri kwa nchi yetu. Burna Boy tayari ameshafanya collab na Watanzania na wasanii wetu. Tukimpush Diamond, dunia ikimfahamu Diamond ni nini Burna Boy, dunia ikimfahamu Burna Boy, automatic watakuja watu wale, mfano kama mtu kama Jay-Z akija kumfahamu vizuri Burna Boy, akifanya naye kazi, ataangalia background ya Burna Boy, ataona bwana Burna Boy amesha kufanya collab na Harmonize, amesha kufanya collab na Diamond, amesha kufanya collab na fulani, atajua nchi ya Tanzania ina kitu gani. Ataibuka kwenye nchi yetu. Unapoibuka kwenye nchi yetu ndio mafanikio ya wasanii wetu yanakuja. Kwa mimi nimewaza kwa ukubwa, sikuwaza kwa udogo. By the way, we have to be sure, tunatakiwa tuwe wa kweli. Yaani tunaweka uzalendo. Sasa hivi watu wanaibuka baada ya Mwijaku kupost hivyo kuona anamsupport Burna Boy, watu wamekuja na issue ya uzalendo. Kila mtu anakuja uzalendo. My brother, hakuna uzalendo wa hivyo. Nandy yule pale ni binti. Nandy amezindua Nandy Festival. Hakuna msanii anayemsupport zaidi ya wasanii ambao wanafanya nao show.
Kama uzalendo ilibidi waonyeshe kwa binti yule mwanamke amepambana, ametafuta sponsor, vizuri, anaishi hivyo, wasanii wako hapo wanamsupport. Si ndio uzalendo ilibidi wasema charity begin at home. Ilibidi waanze na Nandy, wa promote Nandy. Mbali na hapo, tusiende kwa Nandy mbali. Mtu kama Chege na Sanecha wamefanya tukio kubwa sana juzi. Nani alikuwa juu wasama wa Chege na Nature? Alikuwa hujui, lakini waliondoa tofauti zao wakakaa wakatengeneza hit song kali ambao mimi nilitegemea wasanii wa Bongo Movie, comedian, wasanii wa Bongo Flava, wa taarabu wote ilibidi wawasupport wale, waseme sasa mlichokifanya hichi, huu ndio uzalendo tunaotaka, ilibidi wawasupport. Leo nani alifanya vile katika kazi zao? Kwa hiyo uzalendo uanze tu, yani uzalendo uje upande mmoja. Mimi mtu kama Chege ananishangaza. Chege nimeona kwenye ukurasa wake ana support, wow, vote for sijui na nini na nini na nini. Nikamuuliza Chege, are you serious? Mara ya mwisho kwenye ukurasa wake lini alisupport kazi yako? Yaani tunaposema swala la uzalendo lazima tuwe wa kweli. Mara ya mwisho nilimuuliza Chege, Chege aseme mara ya mwisho ambaye alompost huyo, yeye mara ya mwisho mtu alompost lini aliona yeye kampost kazi yake ya mwisho aliyotoa juzi, ambayo ni kazi kubwa sana ilikuwa ile. Ni hit song yeye na Juma Nature. Watu walikuwa tena imerudi. Nani asiopenda ule mziki? Lakini je, yeye wakati anatoa anapambana, alionyesha ule mwimbo? Alishare ule, basi asishare kwenye ukurasa wake. Hata Insta story alishare? Hajashare. Kwa nini uzalendo uanzie kwake? Yaani kwa nini uzalendo uanzie kwake? Bali na ukiacha hapo, Madi Ali kwenye simu yangu huyu hapa Madi ananiandikia message Mwijaku. Madi ni kuto kujitambua. Ukija kwangu ukiwa na shida yako unakuja kwangu mimi. Na mimi hajawahi kushare na mimi kazi yangu hata siku moja Madi kwenye ukurasa wake. Lakini nafanya kwa sababu najua mimi ni mzalendo. Napenda vitu vya nyumbani. Huyo Madi anamsupport mtu anaenda kusema uzalendo. Namuuliza wewe amekufanyia uzalendo gani? Yaani raha ya uzalendo ni win-win situation, interdependent. Yaani mimi unitegemee na wewe nikutegemee. Hawezi hicho. Yeye hashei kazi za wenzake, hashei event za wenzake, hashei. Anaweza kaongea lakini hashei. Matokeo yake Madi huyu anakuja anashare, anasimama kabisa kwenye ukurasa wake. Uilete Tanzania, uilete Tanzania kitu gani? Serious mbele ya Burna Boy. Tuache kuota. Yaani huwezi kufananisha mbuyu na mchicha, huwezi kufananisha. Burna Boy is big. Burna Boy is something else. We have to learn.
Kwa yote ambayo wewe umekuwa ukiyaongea na pamoja na hiyo kampeni ambayo umekuwa ukiifanya ya kwamba Burna Boy aweze kuchukua hiyo tuzo. Watu watakuwa wanajiuliza na maswali mengi sana. Kwa nini Mwijaku afanye yote haya? Diamond amemfanyia nini mpaka kufikia hapo yeye amue kufanya kampeni hii kubwa yote?
Mimi nawatakia wema wasanii wa Bongo, kwa sababu Burna Boy akitoboa sisi tumetoboa.
Yaani kivipi yani mpaka
Narudia tena, ndio nakwambia hivyo, tuna historia naye nzuri Burna Boy. Burna Boy ameshafanya collab na Harmonize. Burna Boy ameshafanya collab na Diamond. Burna Boy akiwini kwenye ile BET au alivyowini kwenye Grammy, watu wasanii wakubwa kama kina Jay-Z wanamonitor, wanamwangalia, kina P Diddy wanamonitor Jay-Z, wanamonitor Burna Boy. Kesho kesho kutwa ikitokea amefanya nao ngoma, wataangalia background ya Burna Boy, background yake ikoje? Kwani alishawahi kufanya collab? Tuangalie katika collab, kwa sababu msanii afanye collab na wewe bila kuangalia ulifanya collab na wasanii gani. Wale wataangalia collab alizofanya Burna Boy. Miongoni mwa collab alizofanya Burna Boy watagundua kuna msanii anaitwa Harmonize yuko Tanzania, nilifanya naye collab. Kwa hiyo kama alifanya collab na Harmonize, hebu tuiangalie nchi, Harmonize anatoka nchi gani? Tanzania. Jay-Z pap kaja Tanzania, nataka nidili na wasanii wa hapa. Hajatoboa sisi. Hatuwezi kulazimisha vitu, bado sisi wa kwetu kwenda kutetuzo zile ni bado. Tukubaliane na ukweli. Tunapozungumzia Burna Boy is something else. Amefanya investment, amewekeza katika mziki wake, amefocus kwenye mziki wake, hana unafiki yule. Ile Burna Boy Nigeria ndio msanii ambaye anacheka na Davido, anacheka na Wizkid. Nani anaweza kufanya hivyo? Na wale walikuwa katika mvutano kwa sababu tayari alishaona mbali. Sasa muulize msanii mnempambania, anacheka, ana wasanii wenzake anacheka nao. Kuna wasanii anaongea nao.
amekuwa akifanya hivyo na wasanii wengi mbona mpaka kufikia kuposti hivyo na wameamua kumsupport, ni wazi kabisa wao wenyewe wameridhia kufanya hivyo.
Mara mwisho sawa. Sio kuridhia, ni uoga, watashindwa kuwa invited katika activities zake. Yaani watashindwa kwenda kwenye red carpet za kwake, watashindwa kwenda kwenye shughuli zake, watakosa kwa sababu wasanii hawana content yao wengine.
Kwani wote ambao wameposti wameshare ni kwamba huwa
Ndio maana wanashare. Hawana content. Hawana content. Naambia walioshare walishawahi kufanya activities za kwao kama anazofanya Harmonize au anafanya Alikiba. Wanaambia waonyeshe washawahi kufanya activities anazofanya Harmonize au Alikiba, walishawahi kuzifanya za kwao. Kiba alisimamisha Kigoma, mimi nilikuwa shahidi. Activities ya Kiba mwenyewe.
Anasema nini, go back home, ile kurudi nyumbani, Alikiba arudi nyumbani. Activities yake alisimamisha mji Kigoma. Hawa wengine wote walioshare hawajawahi kufanya activities za kwao wenyewe na zikaenda. Yaani ukifanya activities afu iwe gumzo, hawawezi, wanamtegemea mtu. That's why they are weak. Wewe umeona Harmonize kaposti, umeona Alikiba kaposti, kwa sababu wanajitambua. Wanajua tunataka kupeleka wapi mziki. Kama unataka kupeleka kuacha mziki hapa hapa, utafanya hicho. Lakini kama una focus, una mawazo makubwa, lazima tu kweli tuambizane ukweli. Tunatakiwa we learn through the mistake, tujifunze. Mshapata, tunatakiwa sisi tutumie kigezo cha Burna Boy. Alifikaje pale Burna Boy? Burna Boy Nigeria hakuna msanii asiongea naye. For your information, hakuna msanii Burna Boy asiongea naye Nigeria. Wote anaongea nao. Lakini msanii wenu ambaye mnapush huku, ana wasanii kibao aongee nao. Wengi aongee nao. Hata akikutana hivi hawezi kuongea nao wala hawezi kushare kazi zake.
Okay, sawa. Wewe Mwijaku ni mfanyakazi wa Clouds na nadhani ukiangalia sasa hivi Clouds wameamua kuweka tofauti pembeni na tunatambua kwamba kulikuwa kama kuna sintofahamu kati ya Clouds pamoja na Diamond Platnumz. Wewe hii haikupi shida kwenye upande wako kwa sababu kama unaichafulia Clouds jina hivi, kwa sababu ukiangalia watangazaji wote pamoja na media nao imeamua kusupport hichi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Mimi nafanya mimi kama mimi. Mimi siwezi wewe ukifanya jambo lote mimi siwezi kuchukia. Mimi am so happy as long unahisi unachokifanya unafanya kwa sababu ya taifa lako, unafanya kwa sababu ya baraka za Mungu. Mimi ninachokifanya nahisi kabisa nakifanya kwa sababu Mungu amenipa pumzi, amenipa akili ya kufanya. Kwa sababu sio wote tumesoma. Unaweza kuwa watu wengi lakini sio wote tuna elimu. Unawezekana watu wengi wametoka lakini sio wote wana division 1. Inawezekana wengi pengine wamemaliza form 4, wamemaliza form 4, lakini pengine umemaliza form 4 una division 4, una division 3, una division 2, ambao mimi sijui ladha ya division 2, sijui ladha ya division 3, sijui ladha ya division 4 kama uliokuwa nayo. Sijui, mimi najua ladha ya division 1. Kwa hiyo tuna utofauti, tuna utofauti. Thinking capacity zetu zinatofautiana. Mimi siwezi kulazimisha wewe ufikiri kama mimi ninavyowaza hata siku moja. Wewe as long unachokifanya ni kizuri, I'm so happy for you. Mimi ninachokifanya ni kizuri, sivunji sheria. I'm so happy for me. Mimi ninachokifanya, I'm playing my part. Lazima nitumie. Kesho kesho kutwa mimi nitakuja kuuliza Mwijaku, ulielimika, uliwasaidia vipi watu waliokuzunguka? Kwa hiyo ninachokifanya, mtu akiona nakifanya sahihi ataniunga mkono. Akiona sifanyi sahihi asiniunge mkono.
Sawa, ujihisi kama ni mtu wa tofauti wakati ambapo Watanzania wote wameungana kuweza kumsupport Diamond Platnumz, alafu wewe peke yako na baadhi ya Watanzania wengine ukiwashawishi pia kuto kumpigia kura ama kutaka Diamond kuweza kuchukua hiyo tuzo?
Mimi siwashawishi watu, mimi nawaambia watu ukweli, tusidanganyane. Ifike hatua lazima tusidanganyane. Sasa kama leo useme Barcelona ije icheze na Simba, afu useme Simba tunamfunga Barcelona. Of course kuna vitu unaweza ukajipa hope, lakini in reality hata kama ukimfunga Barcelona bado rank ya Barcelona itakuwa juu kuzidi wewe, haijalishi. Kwa hiyo mimi ninachofanya, unajua ndo raha ya kuwa na wasomi katika nchi, ndo raha ya kuwa na watu ambao wanafanya research, ndo raha ya kuwa na watu ambao wanachambua vitu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ni msomi. Kwa hiyo mimi sasa nikisema nifuate niishi kwa mkumbo wa watu, elimu itakuwa haijanikomboa. What I'm doing this, na nyinyi mtakuja kunielewa baada ya miaka 5 au 3. Hakuna Mtanzania atanielewa sasa hivi. Hakuna hata mmoja. Ila baada ya miaka 3 mtakapo mbele atakapotokea vitu, mtakuja kusema la, mshenzi yule Mwijaku aliongea hichi kitu miaka 5 iliyopita, aliongea Mwijaku, leo tunaona matunda yake. Kwa sasa hivi hamwezi kunielewa. Hata mitume walivyokuwa wanahubiri neno la Bwana, kuna watu walikuwa hawaelewi mpaka mitume baada ya kufariki ndio watu wakaelewa, ah, ili Bwana alisemaga Yesu, ili Bwana alisema mtume ili. Wanakuja kukumbuka too late, wanakumbuka shuka asubuhi. Mimi sasa hivi I don't need you to understand me. Yani I don't need that. Yani I don't need your company, sijui nini kudefine. No, I don't need that. Mimi ninachohitaji maneno yangu yakija kutokea, msimtafute mchawi, msije kusema wana mtu fulani kapambana, mseme no. Legacy ya Mwijaku hii. Aliwahi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo mimi sasa hivi sifanyi kwa sababu ya kuimpress watu. Nafanya vitu ambao sahihi ili wewe uje ujifunze kupitia mimi. Kwa sababu kutakuwa hamna faida ya elimu yangu, nitaitumia wapi? Naitumia kwenye mambo kama haya kuchambua. Mshapata? Kwa hiyo mimi sifanyi kitu kwa sababu ya kusema nifanye kitu eti wewe unionaje, au nifanye kitu ni kwa sababu watu wote watu wote wana support kitu fulani na mimi ni support. Lazima niwe na reasons. Yaani siwezi kusema watu wanaelekea mtoni na mimi nielekee mtoni. Yaani watu wanaenda mtoni, lazima niuze mtoni mnaenda kufanya nini? Nina shida ya maji? Kama sina shida ya maji siwezi kwenda mtoni. Wewe unachotaka kufanya mwandishi, unataka kwa sababu watu wote upepo umeelekea huko, basi na mimi niende huko. I don't need that. Mimi sitaki kufanya hivyo. Lazima ni argue. Watu wanaelekea mtoni kuna nini? Yaani nione tu watu wanapost na mimi niamke asubuhi nitafute na nini niweke ni post. Wow, bring Tanzania. No. Lazima ni reasons. My brother, wewe ni mwandishi. Unapomzungumzia Burna Boy, unazungumzia kitu kingine. Unazungumzia msanii ambaye ana tuzo ya Grammy.
Unanielewa vizuri? Hatuzungumzii kwapa, hatuzungumzii nguo zetu za mitumba, hatuzungumzii ni, tunamzungumzia Burna Boy, something big. Tusidanganye, he's big than us.
Haufikiri kwamba ndio wakati sasa wa kumtengeneza Diamond kuchukua BET itatoa nafasi zaidi ya kusogea?
Tunatakiwa kwanza tujifunze kuhusu kwake, tujifunze kupitia Burna Boy. Burna Boy hana vinyongo. Burna Boy leo msanii yote mkubwa akienda Nigeria, Burna Boy na timu yake hawezi kwenda kwa yule msanii kumwambia bwana usishirikiane na Wizkid kwa sababu Wizkid anakula madawa ya kulevya. Usishirikiane na Davido collab yote kwa sababu Davido anafanya hichi. Huwezi kumuona nani Wizkid anafanya nani, Burna Boy anafanya hivyo. Lakini hapa angalia vita anayopigwa Harmonize. Angalia vita anayopigwa Harmonize. Wasanii kibao wanakuja hapa wanafanya collab na Harmonize. Wakimaliza tu wanapewa maneno kibao, wanaingia mtini. Wasanii kibao wanaambiwa na nani? Kwa hiyo lazima ukitaka, wanasema ukitaka uzalendo anza wewe na nafsini mwako. Yaani kuwa clear na timu yako, kuwa clear wewe na timu yako. Bwana, sisi we are white, we are white, we are black, black. Ukishakuwa hivyo watu wataiga. Hauwezi nisikufiche katika maisha hakuna mnafiki aliyofanikiwa hata siku moja. Yaani yule mnafiki anavaa ngozi ya kondoo kusema mimi am good. Hakuna, toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama, hajawahi kufanikiwa mnafiki hata siku moja. Burna Boy, he is smart. Ndio maana amefanikiwa. Hana unafiki. Ingia gossip za Nigeria. Burna Boy, he is smart, yuko real. I'm doing this, I'm not doing this, I'm not doing. Yani anakwenda real, hafake maisha. Ndio maana anachoongea kwenye mic na off mic ni the same. Kwa hiyo we have to learn through him. Yani kwanza sisi tukibadilika, tukijifunza kupitia Burna Boy, then we can support each other. Lakini sasa hivi lazima tumsupport yule ili yule ndo afungue milango. Me I'm telling you, mtu anakuja kutuwakilisha vizuri hapa ni Harmonize na Alikiba for this issue, kwa sababu wao Burna Boy wao wana focus njia za Burna Boy, hawa focus kwenye unafiki.
Okay, sawa.
Wamekuwa real, umeona wamepost wao. Swali kwanza nakuuliza, wameposti?
Tuzungumzie na hili. Hawajapost. Sawa, tuzungumzie na hili ni kwamba kumekuwa na terminology ya kwamba media pamoja na watangazaji ndio watu wakubwa ambao wanachochea hizi bifu, na kwa professional yako ni kama sasa unadhihirisha kile ambacho watu wanaendelea kukiongea kwamba watangazaji pamoja na media zimekuwa zikichochea zaidi ugomvi baina ya wasanii.
Mimi naweza nikasema mfano wewe mtangazaji ni fahamu, lazima unikubalie.
Kwa nini?
Kwa sababu unaposema mimi I'm thinking, nimekwambia toka mwanzo umeniuliza. Mimi nawaza kwa ukubwa, siwazi kitu kwa udogo. Tuzo za Grammy, tuzo za BET, mimi naziwazia kwa ukubwa. Naziwazia kwa ukubwa how? Nawaza kwa sababu mimi naibeba Afrika. Sitaki kubeba Tanzania, nataka nibebe Afrika. Ninapoibeba Afrika na maana yangu na mbinu zangu nimeziweka za kuibeba Afrika. Ninapoibeba Afrika, nataka Tanzania iwe kinara ya kuibeba Afrika. Unakuwaje kinara ya kuibeba Afrika? Lazima utafute njia, penetration. Unajua puppet leader? Kama ulisoma history O level, kulikuwa na point moja tulikuwa tunaitumia sana. Njia moja hapo walipata Wajerumani kuja kutawala sisi, walitumia puppet leader. Puppet leader ni viongozi ambao wako hapa hapa lakini wanatoa information zenu kule. Ndio maana njia ninayotumia mimi ni ya puppet leader. Lazima nijue Burna Boy anafanikiwa vipi. Ndio maana namkuza Burna Boy mbele. Mimi kama mwandishi kazi yangu kuangalia njia alizokuwa Burna Boy. Na ili njia ya kuwa Burna Boy lazima umsupport kwanza, tuone ameweza kufika mbali. Na msupport Burna Boy aweze kufika mbali ili nijue njia gani kazitumia kufika mbali. Kisha ile njia nije ni wapi wa Tanzania wafike hivyo. Kwa sababu unachofanya hapa leo nisipomsupport Burna Boy, mimi nawaza Afrika. Nataka kwanza Afrika isimame. Afrika ikisimama kesho kesho kutwa hawa watapata nguvu wa humu ndani. Nitawazaje kuwapush hawa kutoka wakati Afrika nashindwa kuipush Afrika? Kwa mimi kama mtangazaji, mimi kama mwandishi natakiwa niwaze kwa ukubwa. Mwandishi anatakiwa ni tofauti mimi na mtu wa kawaida. Yaani wewe unatakiwa uwaze tofauti na mtu ambaye sio mwandishi. Mtu wa kawaida atasema, nyinyi bwana amsupport Tanzania. Lakini wewe kama mwandishi unawaza, lazima uonje nje ya box. Unawaza nje ya box, lazima umsupport msanii international, globally. Globally kuna njia za kupita. Huwezi kuamka tu asubuhi, Harmonize ndio msanii bora duniani. No, lazima umtengenezee njia. Njia unatengenezaje? Ndio hizi. Lazima umtafute mtu alofanikiwa, upite kwenye nyayo zake. Na ndio maana namsupport Burna Boy afikie kwenye kile kilengo ambao mimi nitasema huyu amefanikiwa. Yule akifanikiwa kesho ataleta connection kwa wasanii wangu. Lakini kuliko kusema kumsupport yule, kesho hatanipa connection. Lakini lazima tumweke kwa sababu yule tayari he is big, my brother, he is big. Yule sio mdogo. Yaani tusijidanganye, ametumia muda kutengeneza career yake. He is big, hatuwezi kumlinganisha tuseme leo tu support wasanii wetu na Burna Boy. My brother, BET ni ya Burna Boy, whether you like or not.
Sasa kwenye tuzo moja
And ngoja rudisha kipaza kwanza. And I'm going to vote for him. Mimi ni among wa members kwa taifa kama hujui. I'm going to vote for him. Na and I'm going to support him until I die. Kwa sababu najua yeye ndio njia pekee ya kumfanya Harmonize na Alikiba kutoboa duniani.
Kwa nini wewe umemchagua Burna Boy wakati kwenye tuzo moja kuna Wizkid ambaye pia anatokea Nigeria?
Tayari Wizkid alishaikuwa na mapungufu, walikuwa na kwaro yeye na Davido, which is kwangu mimi msanii ukishakuwa na kwaro that's bad. Hiyo ni doa kwako. Ushamsikia Burna Boy ana kwaro na msanii? Ushakusikia?
Kwa wakati ambao Burna Boy aliweza kuchukua tuzo, nisikilize kwanza.
Swali, jibu swali. Jibu swali kwanza. Ulisha kumsikia Burna Boy ana kwaro na msanii mwenzie?
Imetokea hiyo. Mara ya mwisho aliweza kufanya diss kwa Davido.
Ile ni wivu wa tuzo. Ule ni wivu wa tuzo. Sio diss kwa Davido, ile ni tuzo. Ile sio diss. Angekuwa diss wasingo simama pamoja, wasingo share love, wasingo hug. Umeshapata? Ile sio diss, ile ni competition, wivu wa kazi which is good. Unatakiwa wivu wa kazi, unatakiwa uwepo. Tofautisha beef na wivu wa kazi my brother. Wewe ni mwandishi, mbona unanifanya nikutie makofi?
No, najaribu kuiweka sawa, najaribu kuiweka sawa.
Mwandishi. Na mimi najaribu kuweka sawa, wewe unachanganya kati ya beef na competition ya kazi. Yaani mimi nikiingia uwanjani, mimi sitaki kucheka na wewe. Nakupa kikumbo, unaweza kuanguka ukafa. Lakini nje ya uwanja mimi na wewe tuna love, tunacheka. Wewe unachanganya beef ya unachanganya competition ya kazi na beef. The problem of yours. Kwa hiyo wewe unashindwa kuinterpret competition ya kazi na beef. That's your problem, not mine. Umenipata? Hilo ni la kwako. Kwa hiyo usiniulize mimi. Yaani wewe kwako umeona beef, lakini think big. Ukiwaza kwa ukubwa unaona kwamba why Davido na Wizkid walikuwa kwenye kwao, lakini huyu alikuwa na Davido akawa na Wizkid pamoja. Kwa nini ujiulize? He is big. He is matured enough. Kwa hiyo anaweza yule akatushika sisi tukavuka boda.
Okay, ukaribu wako na Lemutus ni upi?
No, Lemutus ni mtu ambaye anapenda fact. Mimi ni mtu wa fact. Alinipigia simu, aliniuliza, nikachambua jinsi nilivyochambua hapa. Na ndio maana akaandika kile alichoandika. Mtu yote ambaye ana upeo lazima utanielewa mimi, kwa sababu mimi huwa sikurupuki. Ndio maana katika watu wote ambao huwezi kunikuta mimi kwenye interview nikiongea kitu ambacho sijakifanyia research hata siku moja. Yaani ukiona nime come up na kitu, nimekuja na research. Leo nimeenda nimefanya research kwenye vilinge. Kila mtu anakuambia no, wanakosea, uzalendo hautakiwi. Kwa nini uzalendo uanzie kwa ule? Ukipita kwenye ukurasa wangu naona nimeongea na watu vilinge, nimeenda kwenye vilinge vya viatu, nimeenda kwenye vilinge vya maofisi ya watu, utaona na post nyingi nyingi.
Kwenye vilinge gani ambavyo wewe umezunguka?
Wanakwambia haitakiwi uzalendo uanze sasa hivi. Kwa nini uzalendo hujaanza toka zamani? Kwa nini hujaanza toka nyuma? Why sasa hivi? Yaani kwa sababu unatonge mkononi ndio tuweke uzalendo? Kwa nini uonyeshe uzalendo kwa mwenzio? Kwa nini usisupport wenzio? Uzalendo unaanzia nyumbani. Naambie albamu ya nani kaisupport pale kwenye, au single nyimbo ya nani kaisupport kwenye ukurasa wako?
Juzi ameposti ngoma ya Dayna Nyange pamoja na Davido. Haujaiona hiyo?
Unauliza taarabu Pemba tena. Yaani leo ndo leo baada ya ili kuibuka ndo unasema hivyo.
Haikuwa leo.
Chege katoa nyimbo yake na nani lini?
Na nani?
Na Sanecha katoa Chege na Sanecha lini?
Sasa ni kweli kila msanii atakuwa anaposti kazi zake?
Nani festival ngoja. Kwa hiyo kumbe tunataka tuchague. Kwa hiyo na mimi usinihukumu basi. Kumbe unataka tuchague.
No, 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 no.
Kumbe sio kila mtu anataka.
Sio hivyo.
Wewe mimi nimekuuliza Nandi kaibua Nandy Festival lini?
Okay.
Na lini nakuuliza wewe lini? Wiki zilizopita, si ndio? Alishare. Sanecha kapiga kelele na Chege, alishare. Dogo Janja kafanya ma interview wa anatembea hivi hivi, kashare. Why sasa hivi? Baada ya kuona unatonge mdomoni, why sasa hivi ndio unashare? Why?
Kwani ni Diamond peke yake ndio ambaye hajashare hizo kazi za hao wasanii?
Why unashare sasa hivi? Ndio maana nimeongea na wanafiki wote, sio yeye, wanafiki wote.
Wakina nani hao wana?
Wote ambao hawajashare, ambao hawashare kazi.
Tutajie baadhi ya ambao ni wanafiki.
Mimi na nini wataje? Nenda kawachunguze, kawatafute, kawachunguze watafute. Mimi nadili na wanafiki. Mimi ndio muokozi wa mziki wa kizazi kipya Tanzania kwa sasa. Mimi ndio nitakuwa muokozi wa mziki wa kizazi kipya kwa sasa, whether you like or not. Chukua hiyo kutoka kwangu.
Sawa. Mwijaku ni mtu ambaye anaonekana ni mtu wa dini sana, anafuatilia sana mambo ya dini na hata nimeangalia baadhi ya facts zako ambazo umekuwa ukiandika.
Asante sana.
Ni mtu ambaye kama una hofu ya Mungu hivi, si ndio?
Sio kama nina hofu ya Mungu, namjua Mungu, ndio maana mimi uchawi haunipati.
Sawa. Kwa hichi ambacho tunakifanya, wewe unahisi ni sawa kabisa?
Biidhnillah kabisa ninakifanya kitu cha haki.
Haki ipi?
Kitu ninachokifanya mimi ni kitu cha haki, naitafuta nusra. Ninapoitafuta nusra, faida yake watakuja kuona vizazi vyetu miaka 5 inayokuja. Mimi sifanyi kitu kwa sababu ya kunufaisha watu wanaozunguka sasa hivi. Nafanya kitu kwa sababu cha miaka 3, 4, 5. Ndio maana nilikwambia baada ya miaka 3, 4 kutakuja kutokea kitu watu watakuja kusema hizi ni legacy za Mwijaku.
Okay. Sasa wewe unadhani kwa utaratibu ambao kura zinapigwa kwenye tuzo za BET, watu wengi walikuwa na mkanganyiko sana kuhusiana na jinsi gani ambavyo zinapigwa. Na tumeona leo hii watu wamekuwa wakitumia sana kushare na kutumia zile hashtag ambazo zinaashiria kwamba wanaenda kuposti kwenye akaunti na kutag akaunti za BET. Wewe unadhani ingekuwa kwa utaratibu gani ndio ungeweza kushinda na mshta?
Ile kwanza, ngoja kwa nikwambie, ngoja zile kwanza sio pase. Katika 90 unaweza kusema, katika 100 unaweza kusema ni 20%. Katika asilimia 100, 20% ni ile.
Ni kama kwenda kuilazimisha BET, si ndio?
Ile ni ushawishi, kuonyesha ushawishi wenu. Lakini percent kubwa zinatoka kwa members. Ile la kwanza kwa ukijua members ambao tumekuwa official registered, official registered.
Umekuwa registered kwenye kamiti ya BET.
Unauliza Taarabu Pemba. Na kesho nimepanga nionyeshe ID yangu.
Okay?
Nitakuwa na sign in naingia. Usiniulize kwa nini, akili. Kwa hiyo members ndio watakao vote. Wana vote vipi? Kila nchi kuna wateule. Mwaka hapa tulikuwa naye Vanessa ambaye sasa hivi hayupo.
Wewe unataka kuwaaminisha watu na wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye academy.
Unauliza Taarabu Pemba tena. Tuwe tunachukulia na poa, tunavyokutana tunapishana pishana Matoyota haya barabarani, tunapishana Matoyota tunachukulia na poa.
Kwa nini tusingeonyesha sasa hivi hapo ukatuonyesha?
Kwa nini? Wewe umenifumania tu saizi. Mimi nimeona saizi nimetoka zangu gym. Sio nilivyovaa.
Okay?
Nimetoka gym hapa. Sina chochote. Au mche nguvu wewe ujue unifuvaa ndani. Sina chochote. Au sio nimetokea beach huko.
Sawa.
Nimetoka gym nakata tumbo. Kwa hiyo nikwambie tu hizi kelele wanazopiga kwenye mtandao ni 20%. 80% tunazo sisi mkononi. Mimi nakwambia utakuja na mic yako hivi hivi wakati Burna Boy anatangazwa, na ninawaambia leo hapa. Leo ni siku gani?
Leo ni Jumanne.
Jumanne. Tarehe ngapi?
Tarehe 1 ya.
Tarehe 1. Vipi mbona utakusema tarehe 1 hii? Naomba muisave hii clip.
Sawa.
Burna Boy anakuja kutangazwa mshindi wa Best International Act.
Utaiweka wapi sura yako pale ambapo Diamond akiweza kuchukua?
Hawezi wewe nisikize, huwezi wewe sasa unasema hivi leo saa hizi usiku litokee jua. Ni vitu ambavyo haviwezekani, labda kisimame kiama. Kisimama kiama sawa.
Bunge leo limesimama kumsupport.
Kule hakuna uchawi. Nasemaje?
Bunge limesimama leo kumsupport.
Nisikize, narudia pale pale. Narudia pale pale. Mimi nimesoma, lazima nitumie elimu yangu.
Okay.
Umeshapata? Narudia tena, na form 4 na division 1, form 6 na division 1, chuo na first class. Na sasa hivi nasoma masters. Na wategemea baada ya miaka 3 PhD. Lazima nitumie elimu yangu katika bara la Afrika na nahitajika sana. Nadhani ushanielewa eh? Bara la Afrika nahitajika sana mimi sana. Kutokana na elimu yangu na performance yangu. Sio tu kwenda shule, performance yangu nahitajika sana bara la Afrika. Nahitajika sana. Mimi nikifa nitazima ndoto za watu wengi sana. I'm telling you, nikifa kuna watu wengi watalia.
Mimi nakuomba elimu yako ungeitumia Tanzania sasa hivi na msanii wetu akaweza kufanikiwa kuchukua hiyo tuzo.
Nyinyi mlo City, mlokwenda division 3 na division 2 ndio wakati wenu wa kuitumia elimu yenu nyinyi hapa. Mimi kwa sababu nina 1 1 first class, lazima niwaze globally. Yaani nyinyi hapo, wewe umerisiti mara ngapi? Mara moja, mara mbili? Mara moja umerisiti.
Sijarisiti mimi.
Umerisiti, toa cheti chako hapo.
Sasa nataka tena na vyeti na mimi.
Wewe umerisiti mara moja. Nyinyi mliorisiti ambao mnajua QT, nyinyi ndio wakati wenu wa kusaidia Tanzania. Lakini mimi level yangu sasa hivi wa kuwaza globally. Sawa? Baadaye nimekwambia baada ya miaka 3 mtakuja kusema Mwijaku alisema. Asante sana mtangazaji.